Baba, mimi kama kojo lako la kwanza, namaanisha mtoto wako wa kwanza wa kiume, nimekuja tushauriane hapa. Kama unavyojua mzee wangu, afya yako sio nzuri kimsingi. Unaona unaumwa sana babangu. Sasa usije kufa ghafla ukatuachia kanyamazongo kizungumkuti. Kama unavyojua una watoto wawili wa ndani ya ndoa na mtoto mmoja nje ya kizazi. Sasa ili usilete migogoro, ukifa naomba uandike wosia sasa hivi hapa kwamba ukienda mchanga mwingi, na maanisha ukifa mali zote ziwe chini yangu na zisimamia mimi kojo lako la kwanza, umenielewa? Yaani mimi niwe first gay. Eti gay. Gay si mtu wa upinde, mtu wa kutoa sasa mpa. Nimekosea hapo, na maanisha final say.
Mkude mwanangu, wewe mtoto wa kiume. 20 Pa aliimbaga wimbo alikuwa anasema chunga tamaa mbaya. Naandikaje mirathi eti wosia ikiwa bado nina nguvu zangu?
God have mercy upon us.
Kwa hiyo unaniombea nife sio? Mwanangu kaza, usije ukawa mteke kiasi hivyo mwanangu, kuna jela la masela. Masela watakula kinyela mwanangu, unaelewa?
God have mercy upon us.
Nani? Mimi wanile kinyela na kuheshimu baba, usianze matusi yako ya kukopa, nitakurudishia nikulipie, watu waanze kusema nalana. Yaani mimi wakanile kizibo vipi? Na mtu naongelea mali za baba yangu, mtu nakuona kabisa una sura ya mwisho, sura ya kuagwa, sura imegoma, sura imekata, inataka kuondoka ituachie ulimwengu wetu, alafu unabishabisha vipi? Wanicheleweshe tu, nitakuzibana mtu mzee wangu, ushindwa kupumua. Nimalizie mchezo. Wewe mtu gani unaumwa unashindwa kuandika usia? Ukalale mahali pema peponi. Watu tujiachie na dunia na ulimwengu.
Kwa hiyo kumbe we mtoto unaweza ukafikia hatua hadi ya kunizibana mto kwenye pua nisipumue nife. La haula! Ama kweli mimi sina mtoto, nina kokoto. Hivi mimi ningejua kama nitazaa watoto wa namna hii jamani, mimi singegaili hata kuzaa kwenyewe, ningesema bora nisiwe na mtoto nipewe mali na hela tu. Ila laana tupu laana kum. Yaani mtu unaumwa baada uje hapo useme baba unaumwa pole. Tupeane ushauri tuende hospitali tukaangalie namna kufanya, au mfuate daktari wetu wa familia aje hapa kunitazama na wiki nzima hii. Badala yake unaanza kuniambia niandike wosia nikugawie wewe mali. Hivi wewe una akili kweli wewe? Lakini kwa sababu wewe wa kiume unapenda penda hela, hamna tatizo, utakutana nacho tu, kwa sababu hata nikuachie milioni 200 utaitumia itaisha. Alafu zikiisha sasa unajua kitachofuata nini? Utawafuata masela kama nilivyokuambia, lazima wakule kinyela.
God have mercy upon us.
Dr. Maxwell, ninataka uandae majibu kwa ajili ya ugonjwa wangu huu wa bandia na ukawaambie familia yangu kuwa nina kansa na nimebakisha miezi 6 tu ya kuishi kwenye huu ulimwengu. Nadhani utakuwa umenielewa, japokuwa majibu hayo si ya kweli, lakini naomba ufanye hivyo kwa sababu yangu. Mzee William, hakika unanishangaza sana. Ni kwa nini sasa niandike majibu ya uongo kwenda kuwapa ndugu zako, na ikiwa wewe huna ugonjwa wote? Hili jambo halijakaa vizuri, lakini zaidi pia kitaaluma, na mimi kama daktari unaweza ukaniweka kwenye matatizo itakapokuja kugundulika niliandika majibu ya uongo. Maxwell, lengo langu ni kutaka kuipima familia yangu. Maisha yamebadilika. Ni lazima unapoishi uwe na mkakati wa kujua ni nani wa kwako na ni nani si wa kwako. Jambo la msingi hapa ni kwamba ninataka kumjaribu mke wangu pamoja na watoto wangu ili nione kama nitakuwa naishi katika mazingira hayo, ni nani atakayenijali, ni nani atakayenipenda, ni nani atakayenizingatia. Kwa sababu kimsingi siwaamini watu kwenye familia yangu, na nataka nijue ni nani anastahili kuachiwa mali zangu zote kuzimiliki. Sawa, nimekuelewa Mzee William, na nitalifanya hilo kwa sababu wewe ni mzee wangu wa miaka mingi, na mimi kama daktari wenu wa familia sintakuacha kwenye hili, lakini nilikuwa naomba tuwe na tahadhari kubwa isije yakatokea matatizo mbele. Vizuri sana dokta wangu, hakika kwa hili utakuwa umefanya kazi kubwa na nzuri, na baada ya kukamilisha kazi hii ni kuahidi nitakulipa vizuri sana, kwa sababu utakuwa umenisaidia kukamilisha lengo langu. Basi mimi nikuache dokta, na natarajia kesho asubuhi utakuja nyumbani kwa ajili ya kuleta majibu hayo, na mimi nikiwa najifanya niko hoi kitandani. Wapendwa wanafamilia, nadhani sasa mngekaa tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kuhusu baba yenu.
Mzee wenu kimsingi baada ya vipimo tumegundua ana tatizo kubwa sana. Ana ugonjwa mkubwa sana na ni ugonjwa mbaya ambao kama familia ni lazima tuwaelekeze na muufahamu ili muelewe ni namna gani mnaweza mkaanza kumtunza mzee wenu. Kiufupi, baba yenu ana kansa, tena ni kansa mbaya sana ambayo kutoka sasa itamchukua miezi 5 au 6 ya kuishi. Baada ya hapo ni lazima tu atafariki. Kwa hivyo nimekuja kuwapa taarifa hiyo wanafamilia muweze kulijua hili jambo.
Dokta, hebu kwanza samahani kidogo, shikilia hapo hapo. Kwa hiyo unataka kuniambia mume wangu mimi amebakisha miezi 6 ya kuishi duniani? Mimi nitaishi vipi jamani bila mume wangu? Nimekuzoea, tumetoka mbali mpenzi wangu. Nani atanila utamu jamani? Nataka nibaki mjane hivi hivi najiona.
Have mercy upon us.
Dokta, hakuna namna yote ya kumsaidia mume wangu akae hata miaka 3 4 jamani, tufe wote. Mimi mwenyewe najiona kabisa umri mrefu sina, lakini kwa miezi 6 ataniacha mjane niteseke. Naomba dokta, angalia namna. Baba, mimi nimekuja hapa na mazungumzo nawe private kidogo. Kama ulivyosikia maelezo ya dokta kwamba huna muda, unaenda haera madukani kwa viwanja uje kuturithisha wanao. Na ni bora baba uwahi kufa ukawa viwanja uko baadaye usije ikawa shida. Mtu unataka kufika huko unaambiwa hapa sio kwako. Lakini ukianza wewe baba utatuwekea mazingira mazuri kama ulivyotuwekea duniani. Sasa baba, kilichonileta hapa unajua ni nini? Baba, kumbuka wewe una mtoto mwingine wa nje, huyo Sakina. Sasa umebakisha miezi 6 ya kufa. Kwa nini usianze kuandika wosia ujue, tujue kabisa kila mtu mali yake iko wapi? Mimi nijue kama nachukua nyumba hii ama nachukua nyumba ya Mbweni au nachukua nyumba ya mkoani huko iwe ya kwangu, kuliko kwanza baadaye utuachie heka heka. Kwa hiyo lengo la kuja hapa baba, mimi nimekuja tuyajadili, tuyajenge. Urithi wako naendaenda vipi? Mimi nataka nijue changu mapema, chukua chako mapema. Umenielewa baba?
Zinduna mwanangu, mimi nilidhani labda mtatumia muda huu kunifariji baba yenu na kuniambia maneno ya kunipa moyo. Mnaelewa, dokta amesema sina muda mrefu sana wa kuishi kwenye huu ulimwengu. Natarajia faraja yenu, lakini badala yake umekuja hapa na kuanza kuulizia mali. Hivi mwanangu, hizo mali zina umuhimu gani? Zina umuhimu gani kunishinda mimi baba yako? Unashindwa hata kujali hali nilionayo baba yako, ninaumwa, ni mgonjwa. Hata kuuliza basi ninaendelea vipi?
Sasa baba, jamani, vitu vingine kutaka kujichosha. Dokta pale ameshasema wewe umebakisha miezi 6 ya kuishi. Yaani hata tufanye nini, tupinduke, tubinuke, tuchane msamba. Una miezi 6 baba. Huna chako duniani. Unawahi viwanja huko haira madukani. Sasa hapo mimi tatizo langu liko wapi? Mimi ndo dokta. Dokta si ndo katoa majibu kwamba baba huna chako kwenye ulimwengu huu jamani, unatuachia dunia. Baba, dunia tamu hata hivyo. Wewe mwenyewe unaona ukifa unaenda kukaa na wadudu, unaliwa na funza, nakwambia mwenzangu, duniani raha tupu.
Hakika sikutegemea kusikia maneno haya. Zinduna, wewe ni binti yangu mkubwa wa kwanza. Ninakutegemea, ninakuamini. Wewe ni mama yangu. Nilitegemea utakuwa karibu nami na kunisaidia wakati wote, lakini badala yake imekuwa tofauti. Wewe ndio unaongea maneno mabaya, maneno ya kuniumiza, maneno ya kunikatisha tamaa. Hivi mwanangu, ulitaka mimi nikupende wewe kwa viwango gani? Nimekusomesha kwa gharama kubwa sana, ni wewe mwenyewe umeshindwa kusoma. Umerudi hapa na ujauzito na nikakwambia mwanangu, zaa nitalea mjukuu, mimba yenyewe ukatoa. Nikufanyie nini baba yako? Lakini yote hayo ujali mwanangu, unaniongelea swala la mimi kufa kuliwa na wadudu. Kweli mwanangu Zinduna, binti yangu.
Baba, mimi na malengo mazuri tu kuja kuzungumza na wewe jambo hili. Dunia imebadilika. Unaona huko mahakamani makesi kila siku watu wanagombania mirathi, wanagombania mali. Inatokana na mzazi kutokuweka utaratibu vizuri kwa ajili ya watoto wako. Sasa mimi nimekuja hapa kama binti yako wa kwanza mkubwa, nataka uweke utaratibu vizuri ili tujue tunaendaje na tunafanya vipi. Sasa unataka nikae kimya, alafu kesho tuanze kugombana. Mtu umezaa mtoto mwingine nje huko, tutaelewana vipi? Na unajua familia hizi mbili hazina upendo. Baba, nafanya hivi kwa maslahi mapana ya familia. Wala sitaki kufanya hivi kwa sababu eti sikupendi au vipi. Lakini hata kama nakupenda baba, kufa kuko pale pale babangu, miezi 6 ndio imebaki. Jamani, huruma. Yaani baba, nikikuangalia na kuona kabisa yule tunakutia kwenye sanduku. Tunaenda kukuacha na kuambia huko, afu tunaondoka wenzako tunakuchomekea miti na maua.
God have mercy upon us.
Ulazwe pema peponi babangu.
Baba, nimekuja hapa kuna mazungumzo kidogo muhimu sana, nataka tuongee mazungumzo ya kifamilia. Sasa baba, kama ulivyosikia, wewe marehemu mtarajiwa, muda wote tunaenda kukufukia na michanga mchanga unaenda kukumeza. Sasa ili tusione mambo mengi baba, nimekuja hapa nataka ufanye jambo moja la msingi sana. Kwenye ile ofisi ulioniweka kama msimamiaji, nataka utoe permission uambie watu wote kuwa kuanzia leo ofisi zako zote mimi ndo mkurugenzi mkuu, meneja kitambi. Maana yake nini? Namaanisha mimi kama mtoto wa kiume wa kwanza lazima unipe ushirikiano kuhakikisha nasimamia mali zako. Watoto wa kike hawaaminiki, wanaweza wakaonga wajinga. Unanielewa baba ninachokwambia? Mwanaume mwenzako, mnisikilize, mtu naenda kufa.
God have mercy.
La haula, yani nilidhani na Abdala, kumbe nina Dola. Mwanangu Mkude, wewe nakutegemea, mtoto wangu wa kiume, jembe langu la kwanza, koja langu la kiume kabisa, mkuna ndevu kama mimi, wewe upande wangu. Lakini badala yake na wewe umekuwa mtu wa kuniambia mimi nakaribia kufa na niombea nife, unataka nikurithishe wewe ofisi yangu yote. Sasa kama unataka kurithi ofisi zangu unaona nzuri, hela tamu, mali tamu. Kwa nini mimi mwenyewe nione mzuri? Unasema kabisa eti nakaribia kufa, nikufe makampuni, sijui nijiandae na kwenda kwa Mungu Baba kujibu madhambi yangu. Sasa nakwambia hivi, sikurithishi kampuni yoyote ile, na nikifa nitaenda kuzigawa mali hizi kwenye makanisa na misikiti.
God have mercy upon us.
Yaani unanichekesha sana baba. Wewe ukifa utakuwa na akili ya unaelewa kinachoendelea, eti nikifa nitaenda kugawa mali hadi mdau uonane akusubiria. Hivi hivi unavyoumwa anaanza kutaifisha. Wewe unajua mimi nakwambia nyumba ya Mbweni naenda kuuza na hizo ofisi naenda kujimilikisha mwenyewe kama hutaki, kwa sababu hata kutembea sasa hivi huwezi. Ukija kuleta ugumu wako ninavyokuambia, hadi ofisi zenyewe na binafsi nauza kila kitu. Wewe unataka ufe alafu sisi tuishi maisha magumu vipi? Mtu umezaa mtoto wa nje, je baadaye ikija kuleta utata kwenye mambo ya mirathi ya familia? Lazima tujiongeze mapema hapa, kila mtu afanye chake. Wewe vipi mzee?
God have mercy upon us.
Mama, baba anaumwa, ni lazima niende kumtazama, hata kama tuna ugomvi na familia ile, lakini siwezi kumwacha baba yangu akiwa anaumwa na mimi nikiwa nimekaa hapa. Moyo wangu umekuwa ni mzito mama, lazima niende kumuona baba kwa hali yoyote ile. Sakina mwanangu, unataka kurogwa? Nikuulize vizuri, unataka kurogwa? Nimeshakwambia sisi hatuna mahusiano mazuri na ile familia. Mimi pamoja na mama yao kina Zinduna tuna bifu la muda mrefu sana. Kwa hivyo sitaki nione mwanangu wa pekee ukiingia kwenye matatizo. Mama, lakini hayo ni matatizo yenu binafsi nyinyi ya zamani. Sisi kama watoto hayatuhusu, na lazima ukumbuke sina baba mwingine. Baba yangu ni yeye pekee. Kwa hivyo ni lazima nilivae hili jambo kwa namna yoyote. Nitafika kwenye ile nyumba na kwenda kumuona baba yangu. Baba yangu hawezi kufa ikiwa mimi sijamuona. Hili haliwezekani mama. Sakina, wewe kama unisikilizi mimi kama mama yako, fanya uamuzi unaotaka, kwa sababu nimeshakwambia unatakiwa utulie. Huyu baba yako mwenyewe kama kufa ametaka mwenyewe. Wewe alikuwa na mimi, kilichomfanya hadi aanze kuhangaika hangaika kumrudia mwanamke ambaye alishaachana ni nini? Mwanamke aliachana naye akanipata mimi, tukasema tuanzishe maisha, tukakuzaa wewe mwanetu, tunaanzisha familia. He, mara karudiana na mama Zinduna, akaniacha tena mimi, akabaki na mwanamke wake yule. Anajua mimi nimefurahia jambo lile, mwache afilie mbele huko. Wewe mwanangu, kwani unachokosa hapa nini? Mimi na wajomba zako wengi mbalimbali wanakuhudumia na kila kitu unapata, tatizo lako nini? Mama, narudia tena, matatizo yako wewe, baba pamoja na mama Zinduna, mimi hayanihusu. Kimsingi wewe ni mama yangu na yule ni baba yangu, siwezi kuwatenga, lazima niwatazame wote kwa karibu. Naomba uniache niende mama. Pole sana baba, utapona.
Sakina mwanangu, kwanza nimefurahi sana kukuona binti yangu. Ni nani aliyekupa taarifa juu ya ugonjwa wangu?
Nilikutana na Dr. Maxwell wakati naenda hospitali kuangalia tatizo langu binafsi la kiafya, na ndipo akanipa taarifa kuwa unaumwa. Ndipo nikaona lazima nije kukuona kwa sababu ameniambia ugonjwa wako ni ugonjwa hatari, unaweza kupoteza maisha wakati wowote baba.
Hii habari imenihuzunisha sana. Baba, unajua nakutegemea. Wewe ndio mboni ya jicho langu. Baba, ukiondoka ni maisha yangu yatakuwaje? Nitakosa msimamizi, nitakosa hata mtu wa kunishauri baba yangu.
Walau kwa mara ya kwanza nimepata mtu wa kujali. Sakina mwanangu, ni kweli baba yako ninaumwa, nina kansa na daktari ameniambia sina muda mrefu sana wa kuishi, isipokuwa kama nitaishi sana ni miezi 6, na hadi muda huu ninavyozungumza na wewe nimeshaishi miezi 2. Tafsiri yake nimebakisha miezi 4 tu ya kuendelea kuwa na afya bora. Lakini mwanangu, walau maneno yako yamenifariji sana na kunipa mwanzo mpya.
Nitazungumza na mama mdogo. Nitakuwa hapa baba, nikikutazama kwa karibu. Siwezi kurudi nyumbani baba ukiwa kwenye hali hii ya ugonjwa, na taarifa hiyo ulionipa imeuvunja moyo wangu. Nitakaa pembeni yako siku zote baba, nikikutazama na kukuhudumia kwa karibu. We mtoto, kilichokufanya hadi upotee njia uingie kwenye nyumba hii ni nini? Nini kilichokuleta kwenye nyumba hii? Umenisahau sio? Umesahau mambo yote niliyoyafanya hadi mkapaondoka hapa we na mamako. Kinachokurudisha hapa unarudi unafuata nini? Na kuuliza wewe kimekuleta nini kwenye nyumba hii? Sipo hapa kwa sababu ya ugomvi. Niko hapa kwa sababu ya kumtazama baba yangu. Na wala sijisikii kuongea vibaya na wewe mama. Ninakuheshimu sana. Kwa hiyo nisingependa mimi na wewe tuanze kugombana. Wewe ugomvi unautaka. Yaani mmesikia baba yenu kabakisha miezi 6 ya kuishi, sasa hivi shabaki miezi 4 ndo mnajileta leta hapa kwa sababu ya urithi, si ndio maana yake? Nisikilize nikwambie kitu shoga mbuzi usichokijua. Kama urithi kuhusu hizi mali umeshaandikwa, umeshapigwa muhuri na uko kwa hakimu mahakamani. Mali zake baba yenu ameshazigawa. Mimi kama mwanamke halali wa ndoa ambaye nimeolewa kwa ndoa halali, ndio nitamiliki vitu vyote hadi pale nitakapotoweka, ndipo watoto mtapopata nafasi ya kumiliki hizo mali, mtajua mnagawana vipi. Kwa mume wangu akifa, kila kitu kiko chini yangu. Kwa sababu mama yako ameachika kwa talaka 3, sio mke halali. Yeye atasimamia tu mali chache ambazo mimi pia nitafikiria kama mke mwenzangu nini nimpe astirike mjini. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo fanya mpango kadri unavyoweza, urudi kwa mamako. Msiba ukitokea tutakupigia simu, kwa sababu ile la msiba lazima, sio ombi. Mama mdogo, ninajua kuwa hauna roho nzuri, lakini kwa hapo ulipofika umevuka mipaka. Huwezi kumwambia mauti baba yangu. Kama kufa Mungu ndiye anapanga, ni wakati gani binadamu tutaondoka duniani? Kwa nini mnaanza kumnyanyasa baba kisaikolojia na kihisia? Mara zote mnamtangazia mauti. Hamuoni kama mnamwathiri kisaikolojia na kumfanya ajihisi vibaya? Nisikilize nikwambie kitu mama, siendi kokote. Nakaa ukijua kitu kimoja. Hii nyumba ni mali ya baba yangu. Simaanishi kuwa nataka kuigombania, hapana. Hata kama baba atafariki, niko radhi uchukue kila kitu. Lakini niko hapa kwa ajili ya upendo wa baba yangu. Nimtazame, nimhudumie. Nimeona mateso anayoyapitia. Baba anaweza kukaa siku nzima hajaoga, na wewe unatembea tu unazurura. Unafuja pesa, unanunua cheni za dhahabu na vitu vya gharama bila hata kujali. Hivi we mtoto, kumbe una adabu. Kwa hiyo wewe kunipangia mimi cha kununua na kuvaa kwenye hela ya mume wangu? Macho kama taa ya kuchaji, mijicho kama gropu, muone. Nisikilize shogame. Kwa sasa pesa na mali zote zipo chini yangu na watoto wangu. Na kama umekuja kumtunza huyo mzee wako mwenye kansa, karibu. Nishabadilisha mawazo, maana wanangu pia wana kazi zao, wako bize, wao sio wafanyakazi wa kumhudumia mgonjwa humu ndani. Sasa wewe usiye na kazi, karibu hausigeli wetu. Kaka Mkude, utaolewa, acha tamaa. Tumekubaliana tuuze nyumba tu, hizi hoteli na mashamba tuziache, zitusaidie kwa maisha ya baadaye. Imekuwaje umekuja kuuza hoteli bila kunishirikisha mimi au mama? Tulikubaliana nini? Maajabu na kweli. Sasa mtu nauza mali zangu niwajulishe nyinyi kivipi? Nakuuliza wewe kivipi? Nisikilize kwa makini sana Zinduna, kuanzia sasa hivi sitaki ushauri wa mtu wala sina makubaliano na mtu yoyote. Mimi kama mtoto wa kiume ninayesimamisha kiume kisawasawa, siwezi kukubali nipangiwe mpango na wanawake. Unanielewa vizuri? Nitapanga mipango mwenye ninavyotaka, nitakuwa sijakamilika vizuri nikiwasikiliza nyinyi.
Sasa kitakuwa na umuhimu gani mimi kupewa mke mweusi? Mkude, Mkude, usijifanye majinuni, usijifanye kichaa, unanielewa? Unanijua vizuri, utatumzuka wangu. Utasababisha tugawane majengo ya serikali, mmoja afe mwingine aende jela, na kufa utakufa wewe. Kwa sababu nakwambia hivi, Mkude, mimi sitaki masiala, nitakuja kukulia mbali. Sitojali cha undugu wala nini. Huwezi kula mali ya baba yetu wakati mimi na wewe wote watoto wake. Na kuapia Mkude, utanipa lawama, sioni hatari hata kukuloga. Nitakutoa matiti na makalio, la sivyo nipe mgao wa hii hoteli nakwambia. Acha kunitisha mdogo wangu, unamtisha nani? Wewe una uchawi gani wa kunitoa manyonyo na makalio? Sasa kumbe unataka vita kweli. Yaani wewe Zinduna unanitisha kuniloga mimi univimbishe kishundu. Ni viziwe na mamentes ndo manako. Sasa jaribu uone. Hoteli nimeuza na sikupi hata senti tano nyekundu. Chupi kilemba. Oh, vizuri. Kazi niachie mimi, nitakufurahisha na kwambia. Hizo hela utazitoa we mwenye bila kutaka. Kwa taarifa yako, mimi mwenyewe sio mnyonge, sio fala. Niliuza mashamba yote na sijakwambia. Kwa hiyo hapa kama tu umelipiza kisasi, ngoma draw. Nilikuwa nataka nizidi tu, ndio maana nilikuwa na kunyenga nyenga na kuchekecha. Wewe unaona mimi mjinga nini? Hivi wewe kunishinda mimi ujanja? Fala kweli wewe, eti chupi kilemba. Chupi mbinuko na kubinua kishundu kweli, uviziwe na mamende, uchapwe na huo mkia mweusi. Mshenzi mmoja.
God have mercy upon us.
Mzee, kazi imekwenda vizuri. Nimefanikiwa pia kuiwahi hii hoteli ambayo alikuwa mtoto wako wa kiume ameenda kuiuza. Nimefanikiwa kuinunua na iko mikononi mwetu sasa. Kwa hivyo nategemea mwongozo wako mwingine. Vizuri sana Dr. Maxwell. Hakikisha mali zangu zote ambazo hawa watoto wanaziuza unazinunua na zinabaki tena mikononi mwangu, kwa sababu kimsingi huo ndio urithi wao. Pale nitakapoinuka kitandani na kuwaambia ukweli kuwa mimi si mgonjwa, hapo ndipo nitakapowaambia kuwa vyote mlivyouza ndivyo vilikuwa urithi wenu halali. Nikushukuru sana kwa kazi hiyo na nikuruhusu uende kuendelea na kazi zako, lakini hakikisha unakuwa na jicho la karibu sana kwa hawa watoto. Usijali bosi, niko kwa ajili ya kutekeleza yote unaonituma na nitahakikisha hakuna hata mali yako ndogo itakayopotea.
Kitobo mpenzi wangu, sasa nadhani huu ndo muda mzuri wa kutulia na kufanya mambo yetu. Huyu mwanaume sasa hivi hana shughuli, hana mpango. Amebakisha miezi michache ya kuishi duniani. Muda na saa yote anakufa. Sasa mpenzi wangu, hatuna haja kuchepuka chepuka, kujibana magesti, kumaliza gharama. Sasa hivi tunajimwaya humu humu ndani, kuda dadeki. Jitu linaenda kufa, tunajiachia. Unanioa mpenzi wangu, tujizagamue vizuri. Upo
Usijali kipenzi changu Mama Zinduna, nyongo mkaliaini. Sasa nitakunyosha viungo sawasawa, nitakunyosha mwili kwelikweli, nitakukaza sehemu zilizolegea vizuri, kwa sababu tunao muda na wasaa wa kutosha sana. Mwakashina, mke wangu, ni nini hiki ninachokiona mbele ya macho yangu? Unawezaje kuleta mwanaume mwingine ndani ya nyumba yetu? Hivi ni dharau zilizovuka viwango, na sikutegemea kama ungeweza kufanya dharau kubwa kwa kiwango hiki. Ninajua unanidharau tangu ufahamu kuwa ninaumwa, na umekuwa na tamaa za kutaka kuchukua mali zangu zote, lakini Mwakashina, umefikia hatua ya kuleta mwanaume mwingine ndani ya nyumba yetu. Hili limevuka mipaka.
hivi wewe mwanaume unajitambua kisawasawa kweli? Hiyo mipaka niloivuka iko wapi? Sijavuka mipaka wala minyau. Unanielewa vizuri? Mimi nawezaje kukaa na kuvumilia kukuguza wewe mgonjwa na wakati mimi bado damu inachemka? Kwani miaka 60 umeona miaka mingi? Bado kabisa nadai na nina nguvu za kufanya mambo yangu, sitaki unzeeshe unchoshe. Kimsingi ni hivi, nimeanza kujipanga mapema, natafuta kunifariji. Sasa wewe ukifa unataka mimi nibaki mwenyewe? Ndo nakuuliza, ukifa unataka nibaki mwenyewe? Umekufa, lazima nijipange, niwe na mtu wa pembeni wa kuniliwaza, wa kunishika bega. Mpenzi wangu yuko hapa hapa, unanielewa? Sitaki tuingiliane kwenye maamuzi. Wewe subiri kifo chako kifike, utangulie mbele za haki. Sasa ukifa utajua mimi natembea na nani, natoka na nani huku. Si bora hivi nikuonyeshe kabisa umjue mume mwenzio.
Mwakashina, mke wangu, niseme maneno machache tu dhidi yako. Wakati ninakuoa wewe ulikuwa ni mke msaada wangu upande wangu wa pili, mtu ambaye tulikubaliana kuishi kwenye shida na raha.
Badala yake nilikosea, sikuwa sahihi, na hili nimelidhihirisha kwenye haya matatizo yangu. Nikushukuru sana Mwakashina kwa haya unayonifanyia, lakini kaa ukijua hii ni dunia na dunia inazunguka. Yote unayoyatenda kwa mwenzako sio yapenda, kuna siku yatakurudia kwa namna yoyote ile, hata kama si kwa njia hii.
Shutu babu, yaani wewe wakuniombea mimi dua la kuku. Ulisikia wapi dua la kuku linampata mwewe? Utaniweza wapi? Utundu nilianza zamani. Yaani utundu mwenzako nimeanza zamani, hapa namalizia. Nakwambia hivi, hebu toka kwanza na maongezi yangu ya faragha. Unamkalia nani mbele, unampa maneno yako lisala? Mimi nimekwambia nataka maneno ya lisala hapa mbele. Hebu ondoka bwana, mimi niko na mpenzi wangu. Usinishike bega, mpenzi wangu yuko hapa hapa.
God have mercy upon us.
Baba, mambo yanayotokea hapa ni mengi sana, na kiukweli hata mimi yananiumiza. Nilikuwa na wazo kama kuna uwezekano, mimi niko tayari kutoka na wewe tu baba, twende kijijini tukakae huko kwenye utulivu, nikuhudumie baba yangu. Naona mambo unayofanyiwa hapa ni mambo ya kusikitisha na kuumiza, hata mimi yananisononesha, na hisi wewe unaumia zaidi. Tafadhali baba, kubali ombi langu hili. Kijijini kule tuna nyumba nzuri, tutakaa peke yetu. Mimi nitajitahidi kwa kila niwezalo baba, na Mungu ataniongoza, nitakutunza vizuri, lakini si tuende kukaa hapa ukiwa unanyanyasika na kudharaulika baba.
Nikushukuru sana mwanangu Sakina kwa maneno yako ya kunifariji na kunitia moyo. Hakika uwepo wako pekee ndio unaofanya nijihisi mimi ni mtu bora na mwenye thamani. Usingelikuwepo hapa, hakika yawezekana maisha yangu yangefika mwisho hata kabla ya siku yangu. Sakina mwanangu, usijali. Mimi nataka nikuambie ukweli ambao sitataka umwambie mtu yoyote hadi pale utakapojidhihirisha.
Baba, ni ukweli gani huo?
Binti yangu, mimi baba yako siumwi na wala sina kansa.
Baba, unasema nini? Si ni daktari alithibitisha kwamba una kansa na umebakisha miezi 6 ya kuishi. Una maana gani kuniambia neno hili?
Mwanangu, nilikuwa kwenye mpango maalum ambao ninashukuru Mungu mpango huu umefanya kazi. Nilikuwa nataka nifahamu katika familia yangu ni nani anayenijali na kunipenda kwa dhati hata pale ninapokuwa na matatizo makubwa, na ni nani ambaye anajali pesa zangu, mali zangu na vitu ninavyomiliki. Na katika hili mwanangu, nimefanikiwa kujua ukweli wote. Sakina, ni wewe pekee uliyekuwa pembeni yangu kwa kunijali na kunipenda huku ukifahamu kuwa ninakaribia kufa. Lakini wenzako wote, kaka yako na dada yako, walikuwa wanagawana mali na kuzigombania wakiziuza. Lakini wewe haukuwa hivyo, ulikuwa tofauti. Nikushukuru sana mwanangu, na nikuthibitishie mimi baba yako ni mzima wa afya na wala siumwi, na mtihani umekamilika sasa. Na wewe ndiye mwanangu wa pekee, njia yangu na mwongozo wangu.
Baba, ni kama bado sijakuelewa. Ina maana muda wote baba ulikuwa unafanya maigizo? Baba, moyo wangu umevunjika, nimeumia sana, na uwepo wangu hapo ulikuwa ni wa mateso nikikutazama.
Na ndiyo maana ninakiri kusema ni wewe tu Sakina mwanangu. Hata mama yako amenisaliti, amethubutu kuleta mwanaume mwingine kwenye nyumba hii na mimi nikiwepo. Lakini Mkude kaka yako ameuza hoteli zangu, dada yako Zinduna ameuza apartment zangu pamoja na mashamba. Lakini jambo jema, hivi vitu vyote niliweka watu maalum kwa ajili ya uangalizi, nimevinunua mimi mwenyewe. Sasa mwanangu, ninakuomba uendelee kuwepo hapa hadi pale nitakapokamilisha lengo langu na kazi yangu ya msingi. Na baada ya hapo, mimi na wewe tutaenda kuanza maisha yetu mapya, kwa sababu wewe ni wa pekee kwangu na mimi ni wa pekee kwako. Mwanangu, nitakaa na wewe siku zote hadi pale utakapokwenda kuanza maisha yako mapya na kuolewa, kwa sababu wewe ndiye mlinzi pekee na ndiye msimamizi wa maisha yangu wa kweli.
Habari za wakati huu wanafamilia. Mimi nadhani mnanifahamu, daktari wenu wa familia Bwana Maxwell, Dr. Maxwell. Nipo hapa kwa sababu ya kueleza utaratibu ambao umewekwa na baba wa familia hii, kiongozi wa familia hii, juu ya masuala yote yanayohusu mali zake na utajiri wake kwa familia yake. Kwa hivyo naomba nisikilizwe kwa makini wakati nikiwa natoa mchanganuo huu wa kueleza ni kwa namna gani baba yenu ambaye sasa anatarajia kugawa mali zake kwa watoto wake kabla hajafa unakwenda vipi.
Vizuri sana dokta, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako na familia yetu. Nadhani umekuja kutoa mchanganuo mzuri sana, usicheleweshe mambo, waambie kabisa kwamba mimi kama kaka familia kojo la kwanza lililotunzwa kwenye mbegu za uzazi, nikizaliwa kama mlisi halali na miliki makampuni yote na mahoteli yote, alafu vilivyobaki ndo atagaiwa wadogo zangu kulingana na mfumo wa utaratibu. Lakini hapa kuna mtoto mmoja wa nje ya ndoa amezaliwa nje ya kizazi. Huyu kiutaratibu wa mirathi hawezi kupata hata mia iliyotoboka katikati, manake hatumtambui.
Dr. Maxwell, nadhani labda nikusaidie kitu ili usitumie nguvu na muda sana. Naweza nikaeleza mwenyewe kwa namna vile naona inafaa kugawa mali zangu, kwa sababu mambo yote yapo kwenye maandishi, lakini pia yapo kichwani. Naweza kuanza kutoa mchanganuo. Naomba nisikilizwe kwa makini. Mkude, wewe pamoja na Zinduna. Zinduna dada yako alienda kuuza nyumba za Mbweni, na wewe ukaenda kuuza hoteli pamoja na nyumba kadhaa ambazo zilikuwa na zimiliki. Na kwa bahati nzuri au mbaya, nyumba hizo nilimwagiza mtu akazinunua kwa niaba yangu. Tafsiri ya kusema hili ni nini? Kwamba nyumba mlizoziuza na wewe kampuni ulioibinafsisha ulikuwa ndio urithi wenu wa pekee. Lakini nikirudi pia kwa mke wangu Mwakashina, mke wangu, mimi wakati wote sikuwa naumwa, na ukweli ni kwamba hata sasa siumwi na mimi sio mgonjwa, badala yake ni mzima wa afya. Ila nilifanya haya yote kwa ajili ya kutaka kuwajaribu wewe mke wangu pamoja na watoto wangu, niweze kugundua hivi nje ya utajiri na mali zangu na kuwatunza kwa upendo na unyenyekevu na busara kubwa, ni nani kati yenu anaweza kunirudishia hata robo ya upendo na thamani niliyoitoa kwenu? Badala yake nilipojifanya mgonjwa kitandani, watoto wako walinifuata kwa kunidhihaki kwa maneno mabaya. Lakini zaidi mke wangu uliniumiza sana, ukaenda kuchukua mwanaume mwingine na kumleta ndani ya nyumba yangu. Hakika mliniumiza sana moyo wangu, na niseme kutokana na hili, urithi wangu kwa sasa utakwenda kwa mwanangu Sakina. Yeye ndiye mtu pekee aliyenitazama wakati wote.
Kumbe baba una akili kama zangu. Yaani wewe baba mjanja kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa nakupima, nikasema oh, baba huyu akiwa anakaribia kufa ngoja nijifanye na mnyanyasa nimuone moyo wake utapokea vipi.
God have mercy upon us.
Nilikuwa nakupima babangu kipenzi, ninavyokupenda wewe, mimi nikunyanyasa na akili kweli. Baba tulikuwa tunapima na hapa mwenyewe nilikuwa nakupima baba, ukiwa unatengwa uso wako utakuwa vipi? Nikaona baba mnyonge sana. Siwezi kukutenga babangu kipenzi, niko na wewe. Wewe vipi unataka kututoa kwenye uliseki namna hiyo? Watu hata hatujaelewa mitego gani tunapima na jamani, baba mambo gani ya kunyima na mali kijinsia?
God have mercy upon us.